Wale wote salamu alaykum. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetufikisha hapa muda hii na kuzungumza tukiwa na afya njema. Kikubwa ni kwa kifupi tu kuzungumzia mchezo wetu wa kesho. Mchezo wa kesho ni muhimu sana kwetu sisi kama Namungo. Ni mechi ambayo naamini kabisa inahitaji matokeo yaliyokuwa mazuri. Kwa hiyo kutokana na uzito wa mechi yenyewe, tahadhari zote za kucheza na timu kama Young Africans ambayo tunawaheshimu kwa kwanza ni moja ya kanuni za fair play ni kumheshimu mpinzani wako. Kwa hiyo tunawaheshimu wale kama wapinzani wetu kwenye ligi. Kwa hiyo najua kabisa itakuwa ni mechi ngumu ambayo pia wametoka kutopata matokeo mazuri katika michezo iliyopita, lakini yote kwa yote tumejiandaa vizuri kufanya vizuri na mwisho yote kupata matokeo yaliyokuwa mazuri.
Kumsoma mpinzani ambaye ana mwalimu mgeni au kumfahamu
Uzuri ni kwamba amekuja yeye mgeni, lakini timu ya Yanga ipo. Sisi tunakwenda kucheza na Yanga kesho. Hatuwezi kucheza na mwalimu mgeni. Kwa hiyo tunaamini Yanga ni moja ya timu nzuri na ndio defending champion. Kwa hiyo maandalizi yetu yote yako kwa ajili ya kucheza na Yanga, sio na mwalimu mpya. Kubwa niseme kitu kimoja tu ni kwamba vijana wao wako tayari kama kawaida yao kuja kutimiza wajibu wao kesho. Niwaombe nao pia waje watimize wajibu wao ya kuwasupport, kwa sababu mimi siku zote ni muumini wa mchezaji wangu wa 12. Wachezaji wangu wa 12 siku zote ni fans wangu, ni supporters wetu. Kwa hiyo nao waje wa play part yao, kwamba waungane na wenzao 11 ambao watakuwa kwenye field, na wao mchezaji wa pili wao ni 12 akiwa nje. Ninaamini kabisa kwa ushirikiano huo heri itapatikana inshallah.
Kwamba wengine wanaingia wakiwa wanataka kupindua kile ambacho kimetokea kwao.
Ni kweli swala lako zuri, lakini siku zote matokeo ya mpira ndivyo yalivyo. Waogope sana wale wanaotaka matokeo mazuri tu. Sasa wale mara nyingi kuzungumza nao unapata tabu kidogo. Matokeo yao waliopata, hata sisi tumepata matokeo kama hayo, tumetoka Kigoma juzi. Kwa hiyo sidhani kama kwenye hilo tunapishana sana. Kwa hiyo tahadhari zote za kucheza na timu ambayo imepoteza tumezichukua, na ninaamini kabisa Captain Kagere na wenzake sasa kesho itakuwa ni jukumu lao kutimiza wajibu wao kuhakikisha kwamba pale tulipoteleza hatutelezi tena. Lakini nishasema kabisa maandalizi yote ya kucheza na Yanga kesho, haijalishi wamepungua au wametimia, yamekamilika.
Kwa upande wako wote umesema.
Ndio maana ya kukamilika.
Asante.
Barikiwe. Salamu alaykum. Jiamini, lakini kuwa na confidence, lakini sio over confidence, kwa sababu ukiwa na confidence siku zote utachukua tahadhari, na ukiwa over confidence huwezi kuchukua tahadhari, utadharau. Kwa hiyo sisi kama nilivyosema awali kwamba tunaheshimu Young Africans, kwanza ndio defending champion wa ligi hii. Kwa hiyo sisi tumejiandaa vizuri kucheza na timu nzuri. Kwa hiyo maandalizi yote ya kucheza na timu nzuri yamekamilika na tuko tayari kesho kuwakilisha Namungo, na naamini kabisa kubwa ni kwamba wachezaji wangu wanalielewa hilo, wanafahamu hivyo na wanaelewa hivyo. Kwa hiyo kubwa ni kuwaombea tu wachezaji wangu leo walale salama, waamke salama, na inshallah kesho wakatimize wajibu wao.